Amekuwa yana mzunguko mkubwa sana. Kwa uamuzi uliochukua, nahitaji baadhi ya mali nimilikishe kwa Nzenza ili nami kidogo niishi katika maisha mazuri, kwa maana nahisi hata hizi husda ambazo zinanitokea yote kutokana na masuala ya mali za marehemu.
Hilo swala uliamua ni zuri sana, kwa maana huwezi jua ndugu yako labda sio kiubaya, lakini unakuta labda alizunguka zunguka huko. Unajua binadamu tumetofautiana, eh? Ujue kingine kwenye maisha, bora kutafuta amani. Amani katika maisha yetu ni kitu kizuri sana, na mwenyewe unasemaje? Kwa hiyo hilo swala ulioamua lipo vizuri sana.
Ni kweli Bwana Kibuti, kwa maana bila amani huwezi ukaishi maisha mazuri, na kila binadamu anahitaji kuishi kwa amani. Ila sawa, mimi acha rudi nyumbani kapumzike, na imani tutakutana kwa wakati mwingine.
Basi sawa, nitakuja.
Basi sawa, kama mimi nitakuwa nitapata muda, basi nitakuja bosi wangu. Unajua sasa ndo utaleta muda.
Basi sawa, ila kama mi nitapata muda hapa nyumbani, kama nitakaa sawa, nitakuja. Tego Mchawi, kameramani, did okay? You know? Little Punch, Salome, tupo location. Blaza anaonekana, you know, sasa hapo anaonekana. Piteni.
Basi usiipige hapa juu kwa juu. Mungu angapi?
Bana simu bana, kuna yaani inachukua kamera kali fulani hivi.
Hapo juu naona kama kuna mabakabaka na kuruka na juu.
Hii si lazima tu hapa. Bonde ya mnazi.
Hmm?
Isafuria.
Ah, mbabu alikuja, ah, ondokeni sasa.
Ondokeni.
Ondokeni.
Mnanichulia?
Natulia. Yule mzee mwanga.
Hapo anambia mimi nitaoko siendi tena.
Abu mtoto wa mama yule.
Naambia ili ulogwe, lazima kuna kitu ukifanya, huwezi kulogwa bure.
Na uwezo ukafanikiwa bila kulogwa. Uongo. Yaani hiyo mtu wenye matunda tu wenyewe upigwa mawe kila wakati. Ushambuliwa wewe. Uwezo ukafanikiwa kama bibi harusi.
Nini? Sikupendi, sikutaki, kuzoea kumuvuni na wewe basi.
Naamua.
Baba kama jamaa nani?
Hapo ili uende nayo sawa.
Ambayo sahihi.
Okay.
Kwa nitasikiza kule.
Yaani huku utacheza nayo ndo fikra yako unavyoongea.
Itanilazimu nimtafute kijana yoyote ambaye atakayeweza kunisaidia nami nikakamilisha lengo langu.
Jamani, mjomba ni mama.
Kakake ndio.
Oh.
Anafanya kazi mkoa wa South Africa.
Sisi ambao familia zetu hakunaga magari, tutafute yetu, tuache tu
Hapo
Hivi kama mwanzo.
waenjoy.
nitafikiria, tusiongei.
Ukisema action utaangalia kuna huku, afu huko ana play huko. Utafikiria tena sana maneno.
Kipindi hiki hakisumbui.
Kwanza nilikuwa nacho kingine majina yanapendezana.
Si ulikuwa nacho? Akisumbua.
Uje ni kipindi. Okay. Action anga kuna huku. Okay.
Itanibidi nibadilishe mpango na nijaribu kufanya mpango mwingine. Inaonekana kuwa hanipi majibu ambayo sahihi. Itanilazimu nimtafute kijana yoyote ambaye atakayeweza kunisaidia nami nikakamilisha lengo langu. Sawa, itanibidi nifanye kama binadamu wa kawaida ili mtu yoyote asiweze kunigundua. Hapo ndipo nitakapoweza kufanikisha jambo langu kwa haraka. Sawa. Kisha ataangalia kila sehemu,
Angalia kuna huku. Ina.
kisha atajibadili mavazi.
Genda. Juda shilingi ngapi sasa?
Moja.
Mimi najibuta.
Shilingi ngapi?
Na simu najibuta pia na simu na Salome.
Shilingi ngapi?
Hiyo kwake. Utaingia hapa baada ya kushoot mimi na huyu jamaa, inabidi usikize simu yako nyingine ambayo tutakwenda kushoot.
Na vyote.